Sawa bana Kongolizi, urisi wetu ni sawa. Tunasikia vineo ndugu iko nasema hapo kuhusu hiyo machozi ya raia. Hivi kuko raia hatari, hivi kuko raia hatari katika huu mzunguko wa hii vita, na kuko wanajeshi hatari katika mzunguko wa hii vita, ambako wako na silaha mikononi na wanaonekana kwamba ni wanajeshi wa serikali ama ni wanajeshi wa kizalendo, lakini sio wazalendo. Na kuko raia ambao wanaonekana ni waraia wa Kongo, wakongomani wa damu wa asili, lakini sio wakongomani wa asili. Na Uvira wale wa bwana hawa wenye maadui waliingia Uvira, wakuingia Uvira kwa ajili ya kusema kwamba walipigana sana wakashinda wazalendo, ndio wakashinda vita wakaingia Uvira. Waliingia Uvira kwa hali yenye kupangiliwa upande huu na upande huu. Hii siasa ikishinda hii, Uvira ikashikwa na wale waasi. Na leo tena huu upande mwingine unashinda, wao wanatoka, wazalendo leo wako pale. Ni rahisi na sio mbali sana kama vile mnavyoweza kusikia tu bila silaha na bila nini tena, mnakuwa kustuka tena wazalendo wanatoka Uvira kwa hali fulani fulani hivi, na wale wa bwana wanadema tena pale. Ile swala la kusema kwamba Kalundu kulipigwa, ile kipigo cha Kalundu hivi, kipigo kinakuwaka tu mvita vyote vile. Vita vyote ndio vya vipigo na vipigo, vipigo, vipigo na vipigo. Kwa hiyo watoto wa nchi wawe chonjo sana. Tuko fasi mbaya, mvua mwishoni mwa mvua, asili ya mvua inapigaka radi, ninaharibu mambo na mvua inakata. Mwishoni mwa mvua, mvua kama inataka malizike inanyesha, mwishoni mwishoni kuna pigaka radi inaharibu mambo na mvua inakata, jua linaingia. Kwa hiyo hapa kwenye tupo leo ni fasi mbaya zaidi ya zaidi. Kama hivi tena wazalendo wanaweza kuwa na FRDC, wanaweza kuwa na uzembe uzembe, ni moya hadi yadi. Inaweza kustuka tu ile Uvira ile wanakosa kuishikilia vizuri, na wanakuwa kustuka tu maadui tena waisha nafasi zote na basi wanatoka. Kwa hiyo ni jambo la kuangalia kwa makini. Hivi tuko nasikia ndege zinadema Kalemi, ndege zinadema Kademi, ndege ndio zinadema kabisa, zinadema za ajabu sana. Hatujazijua zile ndege zinafata nini na zinatoka wapi. Na wakati wale majeshi watakapotoka kule Kalemi kushuka huku kwetu itahusu namna gani? Ni za upande gani? Hazijajulikana. Hivi vita usiangalie kwa sababu ndege zilitoka Kalemi ndio zinaweza kuwa za upande wetu. Maadui Kalemi kule Kinshasa kwenye toka zile ndege, maadui wapo mule Kinshasa, wapo. Wapo tu. Serikali yetu inajulikana, ikulu yenyewe iko na watu wawili. Ikulu iko na watu wawili tofauti. Mme na mke ni watu wawili tofauti, na kila mtu ako anapiganisha upande wake. Ikulu yetu mme na mke ni watu wawili tofauti, wenye kuwa na malengo tofauti, na kila watu wako nalilia ushindi, wako napigania ushindi, na hapa ndio kwenye kuna kuwa hatari hapa. Kwa hivyo wale wa bwana hawajatikiswa Bukavu, hawajatikiswa Goma. Tusishabikie kwa sababu ya Uvira. Hii ni Uvira yenyewe haikushikwa kwa wazalendo, hawakupiga wale wa bwana, ndio wakawafukuza kwa bunduki, na wale wa bwana hawakuingia pale kwa bunduki, ndio wakashika Uvira. Waliingia mwimoya hali fulani tu, na hiyo hiyo hali tena ndio nini watoa wazalendo nao wanaingia kama vile vile tu, hali tu tena inaweza kugeuka na tena wazalendo wakatoka pale na wale wa bwana tena wakaingia. Kwa hiyo hiyo machozi ya raia, hiyo machozi ya raia hiyo haiwezi kusema hilo jambo la kusema kwamba tulikuwa tunaenda Bukavu na kurudi ni giza. Hiyo ndio giza hiyo. Yaani raia mwenye kuwa na giza kichwani.
Yule mtu ako na wako nampa bombo mbili na anakamata sashe mzima ama saki mzima ya dhahabu anapana. Ndio hiyo akili yenyewe uko nayo hapo. Bukavu, njia ya Bukavu itafunguliwa itafunguliwa juu ya nini? Itafunguliwa juu ya nini? Kuko nini mpaka njia ya Bukavu ifunguliwe? Itafunguliwa vizuri wakati Bukavu ishakuwa mikono yetu na Goma ishakuwa mikono yetu. Lakini kabla Bukavu hayakuwa mikono yetu, hatujikomboa. Njia ya Bukavu ni ya kufunga kabisa kabisa. Itakuwa wakifika Kamanyola, watu wa kutoka Kamanyola kuingia Uvira wanafunguliwa. Wakifika wapi, watu wa kutoka pale kwenda Uvira na Uvira wanafunguliwa. Vile wenyewe wako naenda nasogea, na ndio raia itakuwa nafunguliwa ya kutoka pale na Uvira inafunguliwa. Lakini hivi yenyewe Bukavu ingali nashikwa na sisi tungali tunishia tu Uvira. Basi njia ya Bukavu inafungwa, hakuna kusikia hiyo machozi ya raia. Raia waongo hao. Raia wenyewe wanabaki humo, wenyewe wakukimbia na wale maadui ndio ni kubakia humo. Hivi ni mnaimba hapo, hao Wanyamulenge wanalindwa vizuri, raia Wanyamulenge. Wanyamulenge wanakuwa nalewa sawa vile wanalelewa kama vile wao sio Wakongomani na sio Wanyarwanda, ndio wanakuwa kama vile taifa tukufu, kama sijui kama ndio wale wa malaika wenyewe walishuka wakati wa nani wa Nuhu wakaja kuzaa Manefili. Wakaonekana kwamba Manefili walikuwa watu hodari sana wa ile wakati. Ina maana wao wanaonekana kama ni wanani wao. Muwe ange nao watu kwanza, hiyo ndio wanabakia hapo hivyo. Watu wa mioyo migumu kama Nebukadneza hao. Mnaweza kuwadharau kama ni wachache hivi, lakini mbinu zao ni mbinu hatari sana. Kongomani unabidi waamke vizuri, wazalendo mkuwe macho makali sana. Kwanza kwa hiyo majeshi neno wazunguka hiyo ya serikali, mnajua michezo iliyocheza kule kuanzia Goma kukamatwa Bukavu mpaka leo. Angalisho. Angalisho kabisa. Hatujafika. Tutapiga, tutajimwagia unga vizuri kama tunafika kwanza Bukavu. Salamu sana.